Jumatano ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga. Tunakutana tena katika Clouds Habari. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Mwili wa aliyekuwa waziri wa zamani wa elimu Joseph Mungai unatarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi mkoani Iringa baada tu ya kukamilika kwa taratibu zote za kuagwa kiserikali. Saleh Masudi ameandaa taarifa ifuatayo.
Nchi imezizima kwa majonzi. Hakika taifa linapita katika kipindi kigumu. Vifo vya viongozi wazalendo waliopigana kwa ajili ya taifa hili vinawaweka Watanzania katika wakati mgumu.
Najua kama umelala na uwezi amka, wewe, wewe, ila kufumba kwako macho usinifanye nami nikufumbe kwenye moyo wangu.
Hapa ni nyumbani kwa marehemu Joseph Mungai aliyeshika nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi, lakini sasa tayari ni marehemu, hatunaye tena.
Najua kama umelala.
Watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali wanafika nyumbani hapo ili kuwafariji ndugu wa marehemu, ambapo wengine wanalazimika kutoa maneno ya Mungu ili kuwatia nguvu waombolezaji.
Angalia mwenzetu aliyetwaliwa kutoka katika maisha haya, ni mara moja tu jina lake limebadilika. Bwana Yesu, tunakuomba hata sisi tufundishe ni lini na wapi na muda gani tutakapoondoka katika dunia hii.
William Mungai ni mtoto wa marehemu na hapa anatoa ratiba mazishi ya mpendwa wao.
Lakini tunategemea kwamba kesho mida ya saa 5 tutawakaribisha watu na wakazi wa Dar es Salaam ambaye wanamkumbuka kwa lolote, waje basi watoe heshima zao za mwisho pale Karimjee. Kuanzia saa 5 mchana tutakuwa Karimjee. Kwa tunawakaribisha wakazi wote wa Dar es Salaam ambao wangependa waje wamwage mzee Mungai. Baada ya hapo familia tutakuwa tukiondoka tukisafiri kuelekea mji wa Mafinga, wilaya Mufindi, mkoa wa Iringa, ambapo tutamlaza mzee wetu siku ya Jumamosi. Mategemeo yetu ni saa 8 mchana.
Chrysant Mzindakaya ni mmoja wa viongozi waliofanya kazi kwa karibu na marehemu Mungai. Anaeleza namna anavyomfahamu marehemu.
Kwa mimi ni miongoni mwa Watanzania wenye majonzi makubwa sana kumpoteza mwanasiasa mahiri kama Joseph, rafiki wa karibu sana. Namkumbuka mambo mengi sana. Kwanza alikuwa ni mtu anajituma.
Marehemu Mungai alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1943, ambapo katika uhai wake wameshika nyadhifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwaziri wa elimu. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media unawapa pole wafiwa katika kipindi hiki kigumu cha kuomboleza msiba wa mpendwa wao.
Hii inatukumbusha kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji, na ukilijua hilo utaishi kwa nidhamu na kuwa na amani na kila mtu na kuhakikisha kwamba unafanya kile kitu ambacho umepewa kufanya kwa bidii, kwa sababu kuna siku utaondoka. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amefuta usajili wa kudumu wa chama cha Haki na Ustawi cha Usta, APPT Maendeleo pamoja na chama cha Jahazi Asilia. Hii kutokana na kupoteza sifa za usajili. Dr. Bahemu yeye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tayari mwaka mmoja umepita tangu kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Tanzania, ambapo vyama vya siasa 22 vilishiriki uchaguzi huo katika nafasi mbalimbali. Vyama vya Chausta, APPT Maendeleo na Jahazi Asilia ni miongoni mwa vyama hivyo, ambapo hata hivyo kuanzia leo vimepoteza usajili wake kutokana na uhakiki wa utekelezaji wa masharti ya usajili uliofanywa na ofisi ya msajili kuanzia Juni 26 mpaka Julai 26 mwaka huu.
Vimepoteza sifa za usajili wa kudumu kwa kukiuka masharti ya sheria ya vyama vya siasa. Hivyo kila chama kilipewa taarifa ya nia ya msajili ya kufuta usajili wake.
Je, ni sababu gani zilizopelekea vyama hivyo kupoteza sifa za usajili wa kudumu?
Kutokuwa na ofisi ya chama Tanzania bara na Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 10, kutokuwa na wanachama Zanzibar kwa mujibu wa kifungu 10B.
Katika hatua nyingine, msajili wa vyama vya siasa nchini akaviasa vyama vingine vya siasa kuheshimu katiba na kanuni za vyama vyao ili kuepusha migongano ndani ya vyama hivyo.
Kuendelea kutekeleza matakwa ya sheria ya vyama vya siasa kama ilivyo ili kuepuka kufutwa. Aidha, natumia fursa hii vile vile kuviasa vyama vya siasa kuheshimu katiba na kanuni za vyama vyao.
Kwa mujibu wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, Chausta kilipata usajili wa kudumu mwaka 2001, APPT Maendeleo mwaka 2003 na Jahazi Asilia kilipewa usajili wa kudumu mwaka 2004.
Serikali imewataka madereva wanaoendesha magari ya huduma ya dharura ambulance kuwa na utaratibu wa kutoa taarifa pindi wanapokuwa wamekabiliwa na changamoto za barabarani. Saleh Masudi ameandaa taarifa ifuatayo.
Hii ni alama ya dharura katika gari hili, ambapo katika barabara gari lolote likiwasha taa za aina kama hii huashiria dharura. Utaratibu wa magari haya kupeleka wagonjwa kwenye hospitali kubwa umeonekana kutokuwa na ufanisi unaotakiwa kutokana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo madereva wanapokuwa barabarani. Kwa kutambua changamoto hiyo, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kitengo cha huduma za dharura, sasa unakamilisha mpango mpya wa usafirishaji wa wagonjwa kwa ufanisi unaotakiwa.
Ambulance ni moja ya chombo cha dharura ambacho kiko katika sheria ya serikali. Kwa hiyo tumeona ni vizuri wakafahamu kwamba wako chini ya sheria hata wanapotoa huduma. Lakini zaidi ni ile hali ya kuwaondoa katika gari ya kubeba wagonjwa. Yaani waseme kwamba niko kwenye ambulance gari ya kubeba wagonjwa, ila niko kwenye ambulance gari ya kutoa huduma kwa wagonjwa wakiwa safarini.
Lakini licha ya jitihada za kuwafikisha wagonjwa zinazofanywa na madereva wa magari hayo, changamoto mbalimbali zimeibuliwa na madereva kwenye mafunzo ya siku mbili juu ya kuwahudumia wagonjwa hasa mama na mtoto yanayoratibiwa na serikali ya mkoa kwa kushirikiana na hospitali ya CCBRT.
Madereva wenzetu wanaojiita madereva, kwa sababu kwenye kanuni za kidereva kule unaambiwa utoe kipaumbele. Sisi hatupati kipaumbele, na mara nyingine hata kama askari wapo, unakuta huku kumejaa, huku kumejaa, huku kumejaa. Askari yeye anakuwa kwanza kukwambia sasa mimi nifanyeje, wewe hali unaiona.
Nakuta mtu anaongea na simu, dereva anaongea na simu, unampigia king'ora, bado unampigia tena taa, bado unampigia honi, bado mtu anang'ang'ania barabarani kuendelea wewe kushindana na wewe, umeona? Kwa sasa pale unakwenda inabidi sasa wakati mwingine unachukua maamuzi sasa wewe mwenyewe magumu.
Akitoa mada katika mafunzo hayo, afisa kutoka kitengo cha usalama barabarani Inspekta Yohana Mjema amewashauri madereva hao kuwasiliana na kitengo chake ili kupewa msaada wanapokuwa barabarani.
Kama kutakuwa na mawasiliano kati ya polisi na wanaoendesha na hawa wanaoendesha hizi ambulance, madereva ambulance au hospitali husika, ina maana kwamba kutakuwa na urahisi wa askari walioko barabarani kuhakikisha kwamba wanawasaidia.
Mafunzo hayo yamewajumuisha madereva wa magari ya kubeba wagonjwa kutoka hospitali za serikali na binafsi pamoja na madereva kutoka taasisi za misaada wakati wa dharura.
Mtandao wa wanawake na katiba umeitaka serikali ya awamu ya 5 kutambua mchango wa wanawake katika ujenzi wa maendeleo ya nchi pamoja na kukamilisha mchakato wa katiba mpya itakayowasaidia wanawake. Dr. Bahim ameandaa taarifa inayosomwa kwako kama ifuatavyo.
Novemba 5 mwaka huu, serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ilitimiza mwaka mmoja tangu kuingia kwake madarakani mnamo Novemba 5 mwaka 2015. Hii leo mtandao wa wanawake na katiba hapa nchini umewakusanya wanawake zaidi ya 60 kutoka mikoa mbalimbali kufanya tathmini ya mwaka mmoja chini ya serikali ya awamu ya 5 na kuipongeza kwa kufanya vizuri katika baadhi ya maeneo.
Umezingatia mambo ambayo yamegusa wanawake, kwamba unapozungumzia masuala la kupambana na rushwa, katika swala la rushwa unapoliondoa pia hapo unamsaidia mwanamke.
Pamoja na kuipongeza serikali ya awamu ya 5 kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali, mtandao huo umebaini pia baadhi ya mapungufu ambayo yanahitaji kurekebishwa.
Swala la kupambana na rushwa, lazima hili liwe na mrengo wa kijinsia. Vipi mwanamke katika hili swala anaweza kusaidiwa ili hili swala limguse yeye na maisha yake?
Dr. Ave Maria Semakafu ni mratibu wa asasi ya kiraia ya Ulingo ambao ni sehemu ya mtandao huo, akatoa ushauri kwa serikali ya awamu ya 5 kufanya marekebisho katika baadhi ya sehemu.
Hizi harakati ili ziweze kuwa na mafanikio zinatakiwa kuwa zimejikita katika Sheria zimejikita katika katiba.
Mtandao huo pia umeilalamikia serikali ya awamu ya tano kutokuwa na usawa katika ngazi za uongozi, ambapo umebainisha kuwa katika mawaziri 19 wanawake ni wanne pekee.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako moyo jicho lake pia huwa halifumbi siku zote, anatembea hapa na pale kwa ajili ya kuona nini kizungumzwe na nini kirekebishwe na nini kipongezwe. Jicho la mwewe liko wapi? Karibu sana.
Utaratibu wa zamani wa hawa wataalamu wa afya waliokuwa wakipita mitaani kuangalia usafi ulikuwa utaratibu mzuri mno, maana kipindi kile hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa akitiririsha maji kutoka nyumbani kwake, na kama akitokea mwewe anajua kwamba walikuwa wanashikwa. Lakini leo wako wapi mabibi afya na mabwana afya waliokuwa wakipita mitaani? Hebu angalia maji hayo, umeyaona eh? Kwa kweli sasa kila mtu anafanya anavyotaka yeye. Watu wanatiririsha maji kutoka majumbani mwao, hatujui hayo ni maji masafi au ni maji machafu. Kila mtu anafanya anavyotaka yeye. Mwewe anawashauri mabibi afya na mabwana afya, hebu tokeni huko maofisini, anzeni utaratibu wa kupita mitaani, muangalie kuna watu wanatiririsha maji kutoka majumbani mwao. Mna uhakika gani na maji haya kama ni machafu au ni masafi? Sasa mwewe haongei zaidi, anawaonyesha, kwa sababu maji kama haya yapo sehemu nyingi, watu wanatiririsha ovyo kutoka majumbani mwao. Mwewe amewaonyesha tu, halafu utekelezaji ni juu yenu. Yeye anaruka zake kutoka mitaani. Huu.
Haya bana, punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.